Napenda kuwakumbusha wanawake wenzangu kupitia ujumbe nilioutoa kwa njia ya video clip ambayo niliwapa ujumbe mahususi unaosema mwanamke ni nguzo ya maendeleo katika nyanja zote za jamii, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tunachohitaji ni kujitambua, kujithamini, kujiamini na kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Tukiyaweza haya, wanawake wenzangu, tutakuwa tunaelekea katika mafanikio tunayoyataka. Lakini pia hapa kuna jambo nataka niwaambie. Wakati tunaelekea kuitafuta safari ya mafanikio, naomba sote tufahamu kwamba safari hii ya mafanikio sio rahisi, kwa sababu njiani kumejaa mawimbi. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuhimili mawimbi hayo, tutiane moyo, tusikate tamaa, kwa sababu wanasema vile vile hakuna kushindwa kuliko kutamu. Kwa hiyo ni bora tukahimili changamoto ili tuweza kusherehekea mafanikio mwisho wa safari. Lakini vile vile napenda niwaase wenzangu tuwekeze katika kushirikiana, na ningependa kumalizia kutoa ushauri kwa kutumia mfano wa mchezo wa mpira wa miguu ambao kwa hivi karibuni wanawake wengi tumekuwa tukiufuatilia.
Tupo kuungana na wafanyakazi wanawake hasa kwenye bandari ya Dar es Salaam na makao makuu. Tunapozungumzia mafanikio ya kiutendaji kwenye bandari yetu, huwezi kuacha nyuma juhudi kubwa za akina mama katika ufanisi wa bandari. Ukienda kwenye maeneo ya operation utawaona akina mama wakifanya shughuli zile ambazo wakati ule zilikuwa zinaonekana kwamba ni lazima zifanywe na wanaume, lakini sasa unawakuta kwenye uendeshaji wa vyombo kama forklift, reach stacker na vifaa vingine. Hilo linatia moyo huko tunakotaka kuelekea. Lakini niseme kwenye kuelekea sherehe hizi za kilele cha siku ya wanawake, akina mama hawa wamefanya kazi kubwa. Sisi kama management ilikuwa kazi yetu ndogo kuwapa hiyo fursa ya kufanya hayo matukio yao, na baadhi ya matukio ambayo wameyafanya ni kama alivyozungumza kiongozi wao wanawake kwamba wameenda kutoa misaada kwa nguvu zao wenyewe kwenye hospitali ya Ocean Road, lakini wameenda kwenye kituo cha Salvation Army ambao wanahudumia watoto wenye mahitaji maalum, wametoa misaada. Lakini vile vile Jumatatu tulizindua kampeni ya kupima afya kwa akina mama kwenye kituo chetu cha bandari ya Dar es Salaam, matiti, kansa au saratani ya matiti pamoja na ile ya mlango wa kizazi. Kampeni ile imefanyika ingawa haikuwa nzuri sana, kwa sababu mpaka tunazindua nadhani zilipita siku tatu, idadi ya akina mama waliojitokeza pale ni kama 30 kati ya hao 500 na kitu. Kwa hiyo nalo hapo nadhani unaweza ukasisitiza, kwa sababu ukiwa na afya bora na hasa kwa wafanyakazi wetu kama akina mama, basi ni nafasi nzuri kwao kuanza kuchukua hatua kwenye jambo kama hilo. Kwa hiyo natoa wito kwamba wakati mwingine tunapofanya haya matukio mazuri kama hayo ya kupima afya, ni muhimu kwa wingi wao huo waliokuwa nao wakaweza kujitokeza, kwa sababu sio wakati wote wanaweza wakapata hiyo fursa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia maadhimisho haya ninapenda kutoa wito kwa wanawake wa TPA kuchukua hatua za kujiendeleza kielimu katika fani zao ili tuweze kuwa na wanawake wengi wanaofanya kazi katika nafasi za uongozi ndani ya taasisi na nje ya taasisi. Na hili mimi mwenyewe nitalisimamia kuhakikisha yeyote aliye tayari anawezeshwa kusoma ndani ya nchi au nje ya nchi ili kujiongezea sifa za kitaaluma Na maarifa yanayotakiwa kuleta mabadiliko chanya. Katika mwaka wa fedha 2023/2024 tumetoa nafasi za ufadhili wa masomo ndani ya nchi kwa jumla ya wanawake 20. Kati ya hao 6 wanasoma nafasi za uzamili, yani masters, na watatu wanasoma shahada ya kwanza na 11 wanasoma stashahada, yani diploma. Wote hawa wanasomeshwa nchini. Tunaye mwanamke mmoja mfanyakazi wetu ambaye anafanya masomo yake ya uzamili, yani masters degree, nje ya nchi. Rai yangu kwa wanawake wote wa TPA, endeleeni kujitokeza kwa wingi kuchukua fursa hii ya kuwasomesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, fursa hii tunapoitoa kwa wanawake tunawalipia ada pamoja na gharama zote za ndani ya nchi au nje ya nchi, lakini wafanyakazi hawa wanawake wanaendelea kulipwa stahiki zao zote ikiwa pamoja na mishahara. Niseme tu kwamba hili naendelea kuwasisitiza, fursa bado ziko wazi. Popote pale wanapopata admission ndani ya nchi au nje ya nchi, tunawasihi mchukue fursa hiyo. Haikuwepo mwanzoni, tumeileta na hatuna uhakika kwamba itaendelea kuwepo wakati wote. Kwa hiyo nawasisitiza sana, tuache mambo mengine mengi, twende tukasome, turudi kuja kuchukua nafasi ambazo tunawataka mzichukue, hasa katika level ya management.
Katika utumishi wa umma tunatakiwa tujitathmini na kupima namna tunavyotekeleza majukumu yetu ili kuchangia maendeleo ya taifa, kuchangia maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Na hili litawezekana kwa kufanya kazi kwa bidii, weledi, uaminifu na uadilifu mkubwa ili kufikia malengo yetu binafsi, malengo ya taasisi na taifa kwa ujumla. Kwa TPA, swala la namna tunavyotekeleza majukumu yetu lina umuhimu wa kipekee kwa kuwa tunatumikia taasisi nyeti kwa uchumi wa taifa. Wote tunatambua mchango wa serikali zetu mbili ambazo zimeweka vipaumbele mbalimbali kuhakikisha bandari zetu zinafanya kazi kwa ufanisi. Hivyo niwaombe kama wanufaika wa uwekezaji unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuboresha miundombinu ya bandari, kutumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA na kuhakikisha mnanunua vitendea kazi bora vya kuhudumia meli na shehena na kuboresha mazingira yetu ya utendaji kazi. Mambo yote yaliyofanywa na serikali yawe ni chachu ya kuongeza tija katika maeneo yetu ya kazi, huku tukiyatafuta maarifa mapya kwa kuwa wabunifu. Kwa namna ya kipekee ni washukuru sana marais wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa mchango wao kwa wanawake. Imani hii walioonyesha kwetu, tulipe fadhila kwa kuendelea kuchapa kazi ili kuwezesha biashara kufanyika kwa ufanisi na kwa gharama nafuu, na pia kuendelea kujenga imani kwa viongozi wetu kuwa wanawake wana uwezo na wanawake wa TPA katika taifa letu kwa ujumla, na wenyewe tumeuona uwezo wao. Kabla sijamalizia, nataka nitoe pongezi nyingi sana kwa management yote ya TPA, kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri, kwaya yetu, wanakwaya naomba msimame. Kwa kweli burudani yenu ilikuwa nzuri na nahisi mliimba albamu nzima. Uwezo wenu ni mkubwa sana na walinganisha na wale wa chuo cha kinaitwa chuo cha utumishi wa umma, ile ambayo tunaiona inashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kitaifa. Hapa nawaona na nyinyi mnaelekea huko. Si muda mrefu mtakuwa sehemu ya matukio ya kitaifa. Kwa kweli mmeimba vizuri sana Na lilikuwa ni zoezi kubwa kwao waliopita, sijui kama mliwanoti, wote walikuwa wanatiririka jasho. Yale mazoezi sijui ni ya dakika 20 25, yalikuwa si mchezo. Naamini na afya zenu zimeimarika kwa hilo. Hongereni sana.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.